Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 Ungana pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika mfungo unaoendelea wa mwezi mtukufu kwa kuandaa iftari ya pamoja na wadau, viongozi na watu wenye mahitaji maalum. Ambapo akitoa salamu za uongozi wa watumishi SHUWASA, kaimu mkurugenzi mtendaji wa SHUWASA amesema kuwa imekuwa ni jambo jema kwa mamlaka hii ya maji kuungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika kuketi pamoja na kuandaa iftari ya pamoja, kwani ni moja ya njia ya kukutana na wadau wake wanaohudumia kila siku katika upatikanaji wa maji safi. Pia amesema SHUWASA bado itaendelea kuendeleza utamaduni na wa kila mwaka kuhakikisha inaketi pamoja na wadau hususan kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani au mfungo wa Wakristo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa SHUWASA kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi kwenye iftari hii amesema SHUWASA imeandaa jambo hili muhimu na ikaona ipo haja ya kukaa na watu wenye mahitaji maalum, kula nao na kufurahi nao ili na wao wajione kuwa hawatengwi kwenye jamii, na ndio sababu ikapelekea kukaa pamoja na wanafunzi kutoka kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum cha Buhangeja kilichopo katika manispaa ya Shinyanga. Ameongeza nje ya kuketi nao, lakini SHUWASA iliona ipo haja ya kuwapa na sadaka kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali kama inavyoonekana hapa. Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa.
Kwa wote tukumbushane kwa namna yoyote ambavyo utaguswa kuwapa watu wenye mahitaji ni sadaka bora sana. Hivyo tunavyotawanyika hapa, pamoja na dua tuliopokea, pamoja na mengine ambayo tumebadilishana mawazo, lakini kupitia vijana wetu hawa tukumbuke basi katika vile tunavyovipata walau kidogo, mara moja moja tuwakumbuke kutokana na uhitaji wao, na wao waweze kupata, sababu ni watoto wetu, hatuna budi kuwalea na ni jukumu letu pia. Lakini mwisho pia sio kwa umuhimu, tukumbushane tu, sasa hivi ukatili umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Wanasema watoto wa mjini labda kiwango cha flyover Mfugale ile, na bahati mbaya sana ambayo haifurahishi, takwimu zinaonyesha mkoa wa Shinyanga ndio unaongoza. Yaani bahati mbaya sana, kwa sababu ni bora usifiwe kwa mambo mazuri, yani uongoze kwa mambo mazuri, lakini usiongoze kwa mambo ya hovyo hovyo. Ukatili ni mambo ya hovyo ambayo nadhani tukibadilika tutaacha kuwa kufanya hayo masuala ya nini ya ukatili. Na takwimu zimeonyesha kwamba, sina takwimu sahihi, lakini wanaofanyiwa sana ukatili katika mkoa wetu wa Shinyanga wengi ni kina mama na watoto, japokuwa takwimu hizo hazijawaacha wanaume pia, na wao wamo kwa uchache wao. Sasa tupinge huu ukatili, na ninapata shida sana kila mara nikipata taarifa za hali ya uhalifu na wahalifu. Yaani ukipumzika kusikia ubakaji sio unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini ubakaji, ulawiti ni kama kitu cha kawaida, vitu ambavyo havileti testi nzuri kuvitamka katika ulimi, lakini tunapokutana kama hivi ni vema tuambizane ili watu wafahamu na waende kukemea.